Ya, kama unavyoona huu ni usiku sasa, tumemaliza mazoezi kwa ajili ya ibada nzuri unavyofahamu ya Praise Embassy, ubalozi wa sifa. Tumefanya mazoezi na waimbaji, wanamuziki kama unavyoweza kuona hapa. Mungu ametutia nguvu, ametuwezesha. Katika mazoezi tumemwona Mungu akituhudumia sisi kama sisi, na tunaamini Mungu alivyotuhudumia sisi kwako itakuwa ni zaidi siku hiyo ya tarehe 1. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa maana ya wanamuziki, waimbaji, nyimbo zenyewe zipo katika standard nzuri, zina mafuta ya Roho Mtakatifu. Tunaamini tarehe 1 kuna kitu kikubwa kitatokea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukualika wewe, ndugu yako, rafiki yako na yote ambaye unamfahamu kwamba mwambie tukutane tarehe 1, siku ya Ijumaa saa 2 usiku ndani ya Shalom Temple Church Kahama. Kuna waimbaji wengi ambao tumewaandaa na tumewaalika kwa ajili ya kuhudumu siku hiyo. Wa kwanza kabisa tunasema ni Paul Clement kutoka Dar es Salaam, atakuwa ndani ya Kahama siku hiyo tarehe 1. Na waimbaji wengine wengi akiwemo John Bella kutoka Dodoma, Enoch Kimota Dodoma, Elias Mtino Dar es Salaam, lakini pia wenyeji hapa wako wengi wakina Jola Mlwasa, Peter Mwamba, Grace Mwandemani, Shalom Temple Praise Team, Bethania Praise Team, Galilaya Praise Team na waimbaji wengine wengi ambao tumewaalika. Na ibada yetu itaanza saa 2 usiku mpaka asubuhi, na kutakuwa na mambo mengi ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuhudumu siku hiyo. Kwa hiyo hata hivyo muda hautoshi, na nikuombe tu kwamba uwahi mapema, uwahi siti yako. Unaweza ukachelewa ukasimama, maana mwitikio ni mkubwa na watu wanatamani kufika katika mkesha huu, maana wanafahamu nini maana ya kumsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Lakini pia unaweza kawa unahitaji t-shirt. Shati zinapatikana ambazo zimeandikwa Praise Embassy kwa shilingi 15,000 tu. Ukitoa 15,000 kwanza umesupport huduma ya, lakini pia umekuwa balozi wa kweli sasa, kwamba unapita mtaani au kokote kule pale wakitazama pale, huyu ni balozi wetu wa Praise Embassy. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu kupitia 0762 998131 au ukaja Shalom Temple utazipata za rangi zote unazozitaka wewe kama wewe. Kwa hiyo mimi nikutie moyo tu rafiki yangu, usiwe na excuse yoyote. Na hata kama wewe ni mgonjwa, njoo tu kupitia sifa na kuabudu. Kama unavyojua wakati Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliimba tu, milango ikaachia. Kwa hata hicho kifungo au magonjwa ambayo yanakusumbua, kupitia sifa ya tarehe 1 unakwenda kupona, unakwenda kupokea kazi, unakwenda kuinuliwa, unakwenda kupata biashara. Kwa hiyo hauji kupoteza muda, ila unakuja kukutana na Mungu live. Kwa kufanya maandalizi kuanzia sasa, haujachelewa. Mungu ni mwema, tunamwamini kabisa siku hiyo atakuwepo mwenyewe kuhudumia watoto wake anaowapenda, maana yeye anaketi katika sifa. Awali nimekuwa na majina mengi katika ibada nyingi nikiziandaa, lakini nilikuwa na muomba Mungu sana anipe jina ambalo ni zuri, ambalo litabeba kitu kikubwa sana. Na namshukuru Mungu wa awamu hii, Mungu amenipa jina zuri ya Praise Embassy, maana yake ubalozi wa sifa. Kama tunavyojua Mungu anaketi katika sifa. Na tunavyojua eneo la kusifu na kuabudu kwa maeneo mengi ya Tanzania au na nchi zingine bado hatujafikia viwango vya juu sana. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao watakuwa mabalozi watakaosaidia kuhakikisha kwamba sifa na kuabudu kinakuwa ni kiini katika ibada zetu. Kwa hiyo nikapata jina hilo la ubalozi wa sifa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni balozi, ndio maana tupate mabalozi wengi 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 Tanzania na nje ya Tanzania, ili tunapokwenda katika kumwabudu na kumsifu Mungu, yale matendo makuu yalionekana wakina Paulo na Sila gerezani yaonekane sasa. Kwa hiyo haiwezi kuonekana kama hutakuwa na mipango mizuri na kutenda kwa vitendo. Kwa hiyo mimi naungana na waimbaji wenzangu na watumishi wenzangu kwa eneo langu hili la kumsifu na kumwabudu Mungu, ili sifa na kuabudu kiwe kipaumbele katika ibada zetu, na ninaamini tukifanya hivyo Mungu ataonekana. Utofauti ni mkubwa. Kwanza ibada hii tumeiandaa kwa muda, kwa maana ya maombi, lakini pia kwa maana ya maandalizi ya waimbaji, maandalizi ya nyimbo, maandalizi ya mimi mwenyewe binafsi, maandalizi ya bajeti. Kama unafahamu wakati huu tunafanya live recording, na awali tulikuwa tunafanya ibada lakini sio live recording. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna mambo mengi yatabadilika, na mwisho wa siku tutatoa DVD za kwa ajili ya ibada hii, tutazitoa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ibada hii ni ya kipekee sana. Kwa hiyo imeandaliwa kwa muda wa kutosha na watu wengi, na atakaye kuja hatakuja kama ibada zile za zamani. Anakuja kwa ibada, anajua ibada hii ni ya tofauti.
Kwa hiyo mimi naona utofauti ni mkubwa hata kabla wakati haujafika. Kwa hiyo nikusihi tu uje ili utofauti na usema ukutane nao live siku ya tarehe 1 saa 2 usiku ndani ya Shalom Temple. Kama nilivyoongea tutaanza saa 2 usiku na nikutoe hofu tu kwamba hakuna kiingilio. Mungu ametenda, bajeti kwa vizuri, na wewe njoo na ndugu yako, rafiki yako au yeyote, muhamasishe tu tufike tumwabudu Mungu. Na kama utakuwa na namna ya kuweza kusapoti vile Mungu atakavyokugusa unaweza kusapoti, lakini hata kama hauna cha kusapoti isiwe kikwazo cha wewe kuja kwenye ibada. Kwa hiyo ibada hii ni ya wote na hakuna kiingilio. Ukifika tutabarikiwa wote katika jina la Yesu. Neno langu la mwisho, kwanza ungana nami katika maombi kumwomba Mungu sana kwamba tarehe 1 isiwe tu ni jina tarehe 1, iwe na umaana kwamba ni tarehe 1 kweli kwa Mungu kushuka na kuhudumia kusanyiko lake. Lakini pia ibada hiyo ikahudumie wengi, kwanza wale ambao tutakuwa hapo siku hiyo tarehe 1 na hata wale ambao watakaoitazama katika YouTube, DVD na mitandao mbalimbali ya kijamii, ili wakahudumiwe kwa viwango sawa sawa na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo naamini kwa kunitia moyo, kwa kuomba na kufika, tutafanya kitu kizuri sana siku ya tarehe 1. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa maombi yako na kunitia moyo. Uinuliwe na ubarikiwe.